Katika kitongoji kidogo kilichopo pembezoni mwa mji wa Detroit. Huyu ni mzee Norman Nordstrom. Hii sura si ngeni, eh? Kama tayari ushatazama sehemu ya kwanza mzigo huu, Don't Breathe. Ila kama bado, let's take you back. Miaka 8 iliyopita mzee huyu Norman ambaye hana uwezo wa kuona alivamiwa na vibaka nyumbani kwake kwa lengo la kumuibia. Hii ni baada ya kutangazwa kwamba huyu mwamba amelipwa fidia ya dola za Kimarekani 300,000 baada ya mtoto wake kuuawa kwa kugongwa na gari na binti fulani hivi wa kitajiri. So sheria ilishindwa kufuata mkondo wake kama yeye mwamba alivyohitaji, na mzee huyu akaishia kupozwa tu kwa vijisenti, na aliyemuua mtoto wake akakutwa hana hatia. So mwamba hakukubaliana na hilo. Alimteka huyu binti aliyemuua mwanae, na alichofanya akambaka, akampa ujauzito ili amzalie mtoto kama yule marehemu mwanae aliyemuua. Kisha mwamba amchukue huyo mtoto iwe kama malipo ya mtoto kwa mtoto na sio mtoto kwa pesa kama walivyotaka kufanya wao. Mwamba alikuwa mtata sana huyu. So ndo hivyo tena, vibaka hawa kwa tamaa zao za pesa wakaingia katikati ya mission ya mwamba na wakamharibia na kusababisha amkose yule alitegemea kumzalia mtoto ili arudishe haki ya mwanae, na yeye pia akawa amefariki. So mzee akaona mwantafuta nyie, akawashia taa ile full light. Show show mzee wangu, Dula Mbabe toa kiduku. Yaani mzee huyu ni noma sana. Unajua haoni lakini aliwaonesha cha kuona, yani unajua zile. Na kama bado hujatazama huu mzigo sehemu ya kwanza, basi utafute uweze kumalizana nao. Ila si ambao tayari tumeshamaliza sehemu ya kwanza, basi turudi kwenye hii sehemu ya pili ya mzigo huu Don't Breathe. Mwamba Norman ndo huyu sasa, miaka mingi imepita na maisha yake yanaendelea, lakini safari hii ana mtoto bwana, binti wa miaka kama 11 hivi, anaitwa Phoenix. Huyu binti hamjui mama yake mzazi, cause alihadithiwa tu kuwa alifariki akiwa mdogo sana kwa ajali ya moto, na alisurvive ni yeye mtoto huyu pamoja na baba yake sasa, yani mwamba Norman. Familia hii siku zote haipo karibu kabisa na watu, yani wenyewe wamejitenga kabisa, na binadamu pekee ambaye wapo naye karibu ni huyu bibie Hernandez ambaye mara kwa mara amekuwa karibu na mtoto Phoenix. As you know kwamba hana mama, so yeye amekuwa anampa company mara kwa mara. All went well hadi pale walipojitokeza watu hawa. Watu hawa hawaonekani kama ni wezi, maana ingekuwa ni wezi wangeshabeba vya kubeba na wakaondoka, ila ni kama kuna kitu wanakitafuta hivi. And seems ni kama wana jambo lao personal kwenye himaya ya mwamba Norman. Wanayemhitaji wao ni mtoto Phoenix. Eti moja ya watu hawa inasemekana ndo baba mzazi wa binti Phoenix na sio mwamba Norman. Woo, wait. How? Yani imekuwaje kuwaje? Wamba wanambeba mtoto kwa nguvu na mzee Norman wanamchomea moto kwa ndani. Kama sio jitihada zake binafsi za huyu mwamba, malalo ya milele yangekuwa juu yake mzee wetu Amina, ila akajitahidi na akatoka. Mtoto Phoenix anahamishwa makazi yake na kwenda kwenye familia hii inayosemekana ndo wazazi wake halisi. But who knows kama ni kweli hawa ndo wazazi wake halisi. Na vipi kama hawana nia njema na huyu mtoto, maana walivyomchukua kwa nguvu, yani inatisha sana. And mind you kwamba mwamba Norman hawezi kuwa ame give up that easily. Najua shughuli yake unaijua, he's on his way as well kwenda kwenye hii familia pia. Noma sana. Yani nilichopenda kwenye huu mzigo ni namna ambavyo controversy zimebebana ambazo zitakufanya ubaki mdomo wazi, yani ile wait what kama hivi. Yani mzee Norman ana binti wa miaka 11, wakati kipindi kile miaka 8 iliyopita hakuwa na mtoto kwa sababu mwanae alifariki. Sasa imekuwaje ana binti tena miaka 11? Na hawa pia ambao wanajiita ni wazazi wa mtoto, kwa nini wanatumia nguvu nyingi sana kwenye kumchukua? Na mtoto pia kwa nini anamzimikia mwamba Norman kwamba ndo mzee wake? Kuna nini hapa kimejificha? Unajua zile ndo controversy ilipo. So hell to the producers wa huu mzigo, wametufikirisha sana kiukweli, na unaweza pia ukatazama ukamalizana nao na ukapata majibu.
Majibu ya hizo controversy. So, by the way, Don't Breathe ni zile aina ya movie ambazo zinatumia budget ndogo sana, lakini still watu wanakuwa satisfied vizuri kabisa. Zote hizi mbili zimegharimu dola za Kimarekani milioni 24 tu, kiasi ambacho mwamba The Rock alilipwa kwenye Jungle Cruise kama mshahara wake, lakini wao ndo wametoa kuitengenezea bajeti ya mizigo yote miwili. Imagine kama isingekuwa ni pandemic ya corona, production ya movie hii ingewahi kuachiwa, lakini wakajikuta wanashuti mwezi August 2020 badala ya mwezi April. Na unajua mzigo huu kwa asilimia kubwa pia wameushuti nchini Serbia kwenye jiji la Belgrade. So zile mazuio ya kusafiri na masuala ya quarantine ya corona na vitu kama hivyo zikawachelewesha kidogo. Ukitazama mzigo wa kwanza wa Don't Breathe ulikuwa ni horror and thriller, lakini hii ya pili imeadi kitu kingine ndani, kuna suspense pia. Na hii part 2 pia, lakini kwangu pia naiona kama imelack baadhi ya vitu ukicompare na ile sehemu ya kwanza. Mfano, sehemu ya kwanza ilibeba dhima ya Don't Breathe vizuri kabisa, kwa sababu mwamba alikuwa haoni, lakini ana hisia kali, so don't take even a breath, kwa sababu mwamba anaweza kukusikia na akakufikia na akakudhuru pia. Lakini kwenye hii part 2 sijaona sana hiyo, na imepunguza thrills kidogo. Maana mwanzo ulikuwa unamuonea huruma kabisa yule mtu ambaye anaenda kumkabili mwamba, lakini it's all good pia, kwa sababu kwenye part 2 pia kuna utamu wake, kwa sababu mwamba alifanya ile do or die, kwa sababu hakuwa na cha kupoteza. Kwa muziki wake pia aliuongeza ukawa mnene, CD 700, noma sana. Unaweza pia ukaucheki kama bado, lakini kama tayari ushaucheki unaweza pia ukanipatia review zako pia, unaopatia ngapi ya ngapi. Na tayari mzigo huu tuko nao kwenye store zetu zote za Fahamu, njoo Ilala, mtaa wa Arusha, Magomeni, Mikumi pale, ama Manzese Tip Top pia unaweza ukaupata. Unaweza pia ukatufollow Instagram kama Fahamu Movies, ama kwa subscribe YouTube channel yetu kama Fahamu Media pande za YouTube. Big shout sana kwa mwanangu Misa ambaye ndo mapicha picha anachanganya kwa uzuri kabisa. And kama kawaida mimi ni Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah.